Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji Umela Media, naamini unapokuwa unasikia Crown FM na Crown TV sio maneno mageni sana kwenye masikio yako, au sio? Sasa Alikiba ambaye ndo rais mwenyewe wa Crown TV na Crown FM, kiufupi ni kwamba tunaweza kusema ndo rais wa Crown Media, amekuja kutikisa Afrika na dunia kwa jumla mara baada ya kuwa amethibitisha wazi kwamba mtangazaji kinara aliyewahi kutangaza pia shirika la Uingereza pale BBC London, Salim Kikeke ni rasmi atakuwepo ndani ya Crown Media, na Kikeke mwenyewe ameshathibitisha wazi kwamba hivi sasa yeye ni king, yupo tayari kwa ajili ya kutumia Crown Media. Sasa imekuwaje bwana? Kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka sasa, basi bonyeza hilo neno ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele ili unazipata taarifa zetu zote kwa wakati mwafaka pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Nite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa Alikiba amekuja kuvunja ukimya na kusema kwamba ameamua kumchukua Salim Kikeke kwa sababu anaamini ni mtangazaji mwenye uwezo mkubwa sana duniani na ni mtangazaji mwenye level kubwa ambaye kwa namna yoyote ile lazima watu wengi watatamani kumfuatilia na watapata kilicho bora kupitia Salim Kikeke. Lakini pia ameendelea kusisitiza kwamba anachohitaji katika media industry kwa hivi sasa ni kuona chombo chake cha habari kinakuwa bora na kinakuja kubadilisha upepo wa media industry kwa hapa Tanzania na hata ikiwezekana barani Afrika. Ndio maana ameamua kumleta Salim Kikeke ili tu kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri zaidi. Kumbuka kwamba Salim Kikeke kipindi anatoka BBC aliwahi kusema yeye mwenyewe kwamba anarudi Tanzania sio kwa ajili ya kushughulika na masuala ya utangazaji kama alivyokuwa anafanya pale BBC. Badala yake anakuja kushughulika na media kwenye upande mwingine wa kuhakikisha kwamba anakuwa anawaendeleza vijana na kutoa maarifa na vitu kama hivyo. Hakuwa anafikiria masuala mazima ya kuja kuendelea tena kutangaza. Hii lakini inatuonyesha kwamba Alikiba ametumia nguvu nyingi sana kumshawishi Salim Kikeke, na ndio maana wanasema kwamba Alikiba amemwaga kitita cha kutosha kwa Salim Kikeke mpaka kumshawishi mwamba kurudi tena kutangaza kwenye media industry. Jambo ambalo kwa Tanzania umekuwa ni mjadala mkubwa sana, ni mshahara gani ambao Alikiba ameamua kumlipa Salim Kikeke mpaka kijana wa watu amekubali kwamba nakuja kuitumikia familia ya Crown FM. Kumbuka pia wengine wanajaribu kuhusisha kwamba inawezekana pia urafiki wa Mzee Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa Tanzania huyu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwamba urafiki ambao Alikiba anao na Kikwete umetumika pia katika kumshawishi Salim Kikeke, lakini hizo zinabaki kuwa ni tetesi tu, kwa sababu Alikiba yeye hayo mambo hajazungumza kabisa. Ni story tu za mitandaoni ambazo zipo kwamba King Kiba amemtumia pia mzee kumshawishi Salim Kikeke, lakini vile vile amemwaga dola za kutosha kwa Salim Kikeke kuhakikisha kwamba anakuwa anarejea. Lakini mwisho siku ni kwamba upande wa media industry mimi naona kwamba ni mafanikio makubwa sana tunavyoona kwamba zamani tulizoea wa vijana wa Kitanzania wanatamani kwenda kufanya kazi kwenye media za nje, lakini hivi sasa tunachokiona ni kwamba vijana wanatoka nje wanakuja kufanya kazi kwenye media za Tanzania. Huo ni ukuaji mkubwa sana wa media industry kwa Tanzania. Mwingine anaweza kusema imekuwaje tena Salim Kikeke unatoka BBC unakuja Crown FM? Hapana. Mara nyingi mi wanaambia watu kwamba bana, kinachoangaliwa ni fedha. Mfano kama unapokea milioni 15 ukiwa unaishi Uingereza, au sio? Alafu unapokea labda milioni 7 ukiwa unaishi Tanzania, tambua kwamba ni afadhali ukawa unapokea milioni 7 ukiwa unaishi Tanzania kuliko kupokea milioni 15 ukiwa unaishi Uingereza, kwa sababu gharama za maisha zinakuwa juu. Unaweza kukuta labda chakula tu kwa siku unatumia dola 100, sio? Ambao kwa Tanzania hapa ni kama 200,000, na hiyo ni kwa siku tu moja. Au unakuta breakfast tu mtu anatumia dola 40, ambayo hapo kwa ni zaidi kama ya 80,000 hivi za kibongo, au sio?
Ambao kule ni fedha ya kawaida. Kwa hiyo unakuta kwamba unapokea mshahara mkubwa, Tanzania wanajua wewe unapokea mshahara mkubwa, lakini ukija kwenye swala zima la maslahi unakuta ni dogo zaidi. Kwa hiyo ni bora tu karudi Tanzania ukaja ukafanya kazi ukapata mshahara wako mkubwa ambao utakusaidia kusongesha maisha yako na mambo yanakuwa vizuri zaidi. Mwisho wa siku ya mtazamaji, unaweza kuniambia unachukuliaje swala la Salim Kikeke kurejea ndani ya Tanzania na kujikuta amejipata kwenye familia ya Crown FM? Kitu gani ambacho nakitegemea kwa Salim Kikeke kwenye swala zima la utangazaji, na kitu gani ambacho natamani kukiona kwa Salim Kikeke? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitasoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.